Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea na kusema kwamba pale mu'min anapokufa na mtu kafir anapokufa hali zao zinakuwa vipi katika kaburi. Ikhwatal iman, naomba tuweni pamoja kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na lile kaburi. Billahi alaikum, pale kuna kazi nzito ikiwa wewe hukujiandaa wala hukuacha athari nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna almu'min, kwamba mu'min yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, mu'min anapokufa basi Allah subhanahu wa ta'ala hulipanua lile kaburi lake, madda basarihi, mfano wa macho yake pale yanapofika na kuona. Yani ule mtizamo wetu kaburi ni hili, lakini mu'min kuona kwake ni mpaka kule. Basi anapokufa Allah subhanahu wa ta'ala hulipanua lile kaburi lake. Qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wayatihi rajulun, mu'min baada ya kuzikwa tu familia yake sharudi, mali yake sharudi. Wayatihi rajulun, anakuja mtu sasa, hasanul wajhi, uso wake ni mzuri, uso wake unang'ara. Hasanu thiyab, nguo zake ni mzuri, nguo zake akitokeza mtu kama yule anakuwa amevaa ni nguo ambazo kwamba ni mzuri sana, nyeupe. Tayyibu rih, kisha nguo zake zinakuwa ni zenye kutoa harufu mzuri. Fayaqulu, yule mtu atamwambia yule maiti aliyolazwa katika lile kaburi, abshir billadhi yasurruka, anampatia bishara na kumwambia kwa yale yatakayokufurahisha. Kisha anamwambia hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, anamwambia usibabaike, ewe uliokufa usibabaike. Haya, hii ndo ile siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuahidi. Fayaqulu lahu, yule maiti atashtuka katika kaburi. Haya yashatokea kule wale waliokufa, na yatakuja kutokea kwetu sisi, ndugu zangu Waislamu. Kitu ambacho kwamba ni waqi, kitu ambacho kwamba kimetokea kule na kitatokea kwetu sisi. Je, wewe umeacha athari gani? Yule maiti atasema, fayaqulu lahu man anta, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu yaji'u bilkhair, uso wako ni kama waja na kheri wewe. Man anta, ni nani wewe? Yule mtu atamwambia maiti, fayaqulu ana amaluka salih, mimi ni yale matendo yako.